Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Jimbo la Magharibi Usharika wa Tegeta A limeshiriki mbio za Afya Yako ni Mtaji kwa Mungu lililoandaliwa na kanisa hilo, ambapo lengo lilikuwa kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye usonji na ujenzi wa kanisa la KKKT. Mbio hizo zimefanyika mapema leo Agasti 26, 2023, ambapo mgeni rasmi wa mbio hizo alikuwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, ambaye aliongoza harambee kwa ajili ya kuwachangia watoto wenye usonji na ujenzi wa kanisa hilo la KKKT.
Aidha, changamoto ya mtoto mwenye usonji huleta athari kubwa kwa wazazi na walezi wa watoto hawa. Pamoja na uwepo wa jitihada za serikali katika kuimarisha sekta mbalimbali katika kusaidia familia na watoto wenye usonji, hata hivyo bado sisi kama jamii tunayo fursa ya kujitoa na kusaidia wahitaji hawa, kama ambavyo siku ya leo tunategemea kufanya jambo hili kwa yeyote ambaye atakuwa ameguswa. Mheshimiwa mwakilishi wetu wa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa viongozi, baba mchungaji, basi ni wakati sasa tunapokuja mbele ya uso wa Mungu tujitoe kwa hali na mali ili kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji. Na hiyo kwetu ni baraka, kama ambavyo Biblia Takatifu inavyosema katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Manake tunapobariki wengine, basi na sisi tunakwenda kubarikiwa. Ndugu zangu, Mungu anapotubariki kwa kiasi chochote kile, kiwa kikubwa au kidogo, anatutaka nasi tuwe baraka kwa watu wengine.
Aidha, Mheshimiwa Gekul amesema amefarijika na mbio za leo na inapendeza kuimarisha afya ya mwili na akili na inasaidia kuondoa magonjwa kama presha, kisukari ili kuepuka gharama za kutibu figo na maradhi mengine. Hivyo kanisa lina wajibu wa kuwaelimisha na kuwakumbusha vijana kuhusu kutunza afya zao na kusema kuwa kama unajipenda mazoezi ni lazima wala sio ombi.
Pendo baba mchungaji, chini ya uongozi wako pamoja na viongozi wenzako wa kanisa kubuni jambo hili, hongereni sana sana sana. Niwapongeze kwa kuwa waumini ambao mnaongoza wanahitaji malezi ya kiroho, lakini pia ya kimwili na kiakili pia. Na kanisa kubuni jambo hili limekuwa ni jambo la kubariki Wakristo na waumini, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Lakini tunashukuru pia mmetualika sisi viongozi wa serikali na chama kuweza kushiriki pamoja na kanisa.
Vile vile amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwataka kushikamana kama taifa ili nchi iwe na amani na umoja na Watanzania kuweza kufanya maisha yao kwa amani.
Taifa letu linaloongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amekuwa akituongoza vyema, lakini pia amekuwa akisisitiza kwamba tuendelee kushikamana kama taifa. Na maana yake ni kwamba tunaposhikamana kama taifa, nchi yetu inakuwa na amani, nchi yetu inakuwa na umoja. Watanzania wanapata nafasi ya kufanya kazi zao, lakini wanakuwa creative wakibuni masuala mbalimbali ya maendeleo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anaongoza taifa letu lisilokuwa na dini, lakini wananchi wake na Wakristo kwa ujumla, Watanzania wana dini zao. Nilifarijika pia kuona kwamba mmefanya jambo hili. Binafsi nilikuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na hizi mbio tumezikimbia sana. Nimefarijika kuona kwamba sasa azma ya serikali pia imeanza kueleweka mpaka kwenye taasisi, kwamba hizi mbio hatuwaachii tu vijana, jeshi letu la polisi na vijana wetu wa jeshi na wale wa jogging teams na jogging clubs, na sisi makanisani kumbe tuna kazi ya kufanya. Hongereni sana, mjipigie makofi ndugu zangu.
Upande wake mwenyekiti wa maandalizi wa mbio hizo Stella Molel amesema afya njema ndio msingi wa maendeleo ya jamii na kanisa. Hivyo hii siku wanatumia kwa ajili ya kufanya mazoezi na vipimo kwa magonjwa yasiyoambukiza Ili watu wapate ushauri pia kuhusu afya zao.
Mimi naitwa Stella Molele, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya KKKT Tegeta A Health Day, ambayo ni siku ambayo tumeandaa kwa ajili ya washarika wetu kufanya mazoezi ya kutembea na kukimbia kwa ajili pia na kupima afya zao. Tumeandaa tukio la leo kwa sababu tunatambua afya njema ndio msingi wa maendeleo ya jamii yoyote ile ikiwepo kanisa. Hatuwezi kumtumikia Mungu kama hatuna afya njema. Kwa hiyo sisi wa usharika wa KKKT Tegeta A tumeona hii siku tuitumie kwa ajili ya kuhamasisha washarika wetu waje kufanya mazoezi, lakini pia wapate ushauri na vipimo kwa magonjwa yale yasiyoambukiza. Kwa hiyo siku ya leo nzima itatumika kwa ajili ya kufanya pia vipimo na kwa ajili ya yale magonjwa ambayo hayaambukizi, na watu watapata ushauri. Kama kutakuwa kuna mtu mwenye shida zaidi atapata reference kwenda kwenye matibabu zaidi. Pamoja na kwamba leo ni siku ya kufanya mazoezi na kupima, lakini tumeona tutumie siku hii pia kwa ajili ya kufanya changizo kwa ajili ya watoto wenye usonji. Tuna kituo chetu cha Mtoni ambacho kinamilikiwa na KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kile kituo kina watoto ambao wana changamoto hiyo ya usonji, lakini sasa hivi wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo tunatamani kwamba wapate nafasi ya kupata mafunzo mbalimbali ili waweze kujikimu kwenye maisha. Kwa hiyo kuna kituo ambacho kinafunguliwa Mlandizi, ambao vijana hao watapata mafunzo mbalimbali ikiwepo mambo ya ufundi, housekeeping, mambo ya laundry, mambo ya bakery, vile vitu ambavyo wanaweza kufanya ili kwamba wasiwe endelee kuwa tegemezi kwenye jamii, bali waweze kujitegemea, waweze kuajiriwa au waweze kujiajiri wenyewe kupitia elimu na ufahamu mbalimbali ambao watapata kutoka kwenye kituo hicho cha ufundi.
Hii ni Splash TV, nami ni Debora Senyagwa.